Mtu mmoja,
One person,
na hii ni hakika, ni kitu kimetokea, sio hadithi, sio hadithi. Mwanamume mmoja tajiri,
a woman who was rich,
tajiri, kijana
a rich woman, a youth,
anatafuta mke.
finding a wife.
Sema anatafuta kigoli. Sema anatafuta kigoli. Mwanaume huyu tajiri, sio kwamba una gari unaitwa tajiri, ama una shamba moja tu unaitwa tajiri, ama una hela ya kula unaitwa tajiri. Anamiliki hisa, anamiliki plantations, kijana tu, na yeye amepata kutoka kwa baba zake. Anatafuta mchumba. Akaingia hoteli moja, lakini kabadilika, kavaa nguo ambazo sio za heshima, nyingine zimechanika. Anatafuta, na mpaka alipompata mke aishafanya hivyo mara nyingi. Ameingia mgahawa wa kwanza, waiter binti anamwambia kijana, huwezi kuingia hapa, hii nafasi, hii hoteli haifanani na wewe, angalia jinsi ulivyo. Asijue ya kwamba yeye ana fedha kumnunua hata aliyemwajiri. Yaani ni kununua ile hoteli, wateja na mwenye hoteli. Hujawahi kumfungia Yesu nje wewe? Na kuuliza, hujawahi kumfungia nje Yesu? Akatoka hapo, anatembea, enda mgahawa mwingine. Wale wanaokaribisha wanamwangalia, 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 akapenya, akafika, anakaa. Dakika ya kwanza, 5, 10, 30, hakuna binti anayeuza chakula aliyekwenda kumuuliza unataka nini. Akasimama akaondoka. Akatembea, anapita barabarani, binti mmoja. Usione aibu kuuza matikiti maji wewe barabarani kule Afrikana. Usione shida kuuza mkaa Kibororoni Moshi. Binti mmoja na matunda yake, anamwona yule kijana anakuja, anamfuata, anasema ninauza matunda. Alikuwa na ndizi, ana mapapai, ameshika, ninauza matunda, unaweza kununua? Yule kijana, can you imagine? Akamwambia ndio. Wakati anatafuta fedha akamwambia, lakini nasikia tu nikupe, wewe chukua machungwa haya na ndizi hizi, kwa heri. Akachukua akaondoka. Anatembea hatua 10, akamwangalia tena yule binti, akarudi. Alafu akamwambia yeye ni nani. Unajua huwezi kuwa tajiri kwenye nchi afu usijulikane. Akasema ni kweli niko hivi. Toa yale manguo, toa hivi. Alafu akamwambia unaweza kuwa mke wangu? Si unaweza kuzimia. Hey! Hey! And this is a living story. Mwanamume anatafuta mke kutoka kwa Mungu. Mwanaume ana kila kitu, hatafuti sura, hatafuti shepu, anatafuta mtu atakayeweka kitu ndani yake. Anatafuta mbegu fulani, anatafuta tabia fulani, anatafuta tendo fulani. Huyu binti ukisikia wanaokudharau siku moja watapiga magoti, si ndio? Yes. Anakaa pale, anamwambia dakika 5 tuwe subiri. Afu helikopta inakuja. Anambia panda twende kwa mama yako. Anafika kwa mama, mama anataka kuzimia. Wewe una uhakika unataka uwe binti yangu? Basi tumuite mchungaji sasa hivi tumalize.
Haleluya! Pokea kwa jina la Yesu, upate macho ya kiroho, ukapande mbegu. Kwa kuwa sikiliza nikwambie, kuna wakati wa kupanda, kuna majira ya kupanda na kuna udongo wa kupanda. Oh, haleluya, haleluya! Bwana akuonyeshe mahali pa kupanda kwa jina la Yesu. Bwana akujulishe majira ya kuwekeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amina. Sema mbegu, rudia mbegu. Haleluya.